Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza listening party ya I Want to Make My Mama Proud ya Pipi Jojo, msanii mpya wa kizazi kipya wa Afrobeat, wa R&B, lakini pia wa hip hop anaimba. Sema sasa hivi nimemwambia siimbe hip hop. Na wengi nimeona comment mnasema oh, msanii anavaa midoli na nini na nini. Ndio mimi nimeamua vae midoli kuliko kukaa uchi mitandaoni, kuliko kuonyesha si vitovu, si kuonyesha viuno, si kuonyesha mapaja, kuonyesha mabinti wanavaa hovyo. Hapana, mimi nimeamua kujitolea kuwa mzazi wake, baba yake. Nimemwambia vaa midoli, vaa nguo zozote za ajabu utakazovaa, lakini usionyeshe maungo yako, kwa sababu wewe ni binti, bado hujawa mtu mzima. Utakapofikisha miaka 18 utakuwa huru kufanya mambo yako, but for this time utafanya kile mimi ninachokuelekeza. Na kanisikiliza, akasema baba, kuanzia leo sintavaa nguo fupi wala sintavaa nguo ambayo itanionyesha maungo wala kufanya chochote, na sijawahi. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanauliza kwa nini msanii anavaa midoli, yule ni mtoto. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasema wasanii ni vioo vya jamii au mtu maarufu ni kioo cha jamii, mtoto wangu ni kioo cha jamii kwa sababu hataruhusiwa kuvaa hizo nguo za ajabu. Wanasema vaa kisanii, no, sisi hatutaki kuonyesha kitovu kwa sababu baba yake nina hela, I got money. So asipopata shows, asipopata nini ambassador, asipoitwa kwenda kufanya show popote, babake na hela, atakula, ataendesha magari makali, atafanya kila kitu kwa sababu I got money, I got a lot of money. So wewe ambaye unanitizama sasa hivi, ningependa kukuambia kitu kimoja, very simple, very simple. Jiamini kwenye kile unachokifanya. EP imetoka, nenda YouTube, andika Pipi Jojo, andika I want to make my mama proud au Chakacha, Waite, Sunrise, with you na kupenda, Pipi Jojo na kupenda, Pipi Jojo Chakacha, Pipi Jojo with you. Juzi nilisema hawa, hii ni Mustang yangu nimenunua 1 billion point 7. Alafu kuna hawa iPhone 17 sijui hawa wamekopi. Yaani hawa naenda kuwashtaki kwa sababu wamekopi rangi ya gari yangu ambayo hii nimeitoa maalum special kwa ajili yangu. Yaani hii rangi unayoiona ni rangi moja ambayo mimi nimelipa kutoka United States of America. Hii gari ilikuwa inafanyiwa movie zile za Fast and Furious, hii za mwisho. Baadaye nikaenda kuambia wanitengenezee hii rangi ambayo hapa ni, alafu hapa ni black, maalum kwa ajili yangu na wa import Tanzania. Hii gari utakutana nayo kama hii sehemu yoyote huko, sijui Kenya, si Uganda, wapi, lakini huwezi ukapata kama hii kwa sababu hii ni special kwa ajili yangu. Hawa naona walitaka wakopi rangi ya simu yangu lakini wameshindwa. Cheki, unaona kabisa 1.7 billion, alafu na hizi sijui milioni 7 sijui milioni 6 takataka tu. Yaani ukiona mtu ameshika hizi simu anavimba, jua ni fala. Kuna sisi sasa ambao tuna magari ambayo rangi tumetengenezewa special. Unataka fresh, utaki fresh. Na hii miezi miwili kuna mmoja jamani, nimeumia, sijui nalukiaje hapa. Nitaka niwavimbie nikiwa juu hapa lakini sio mbaya. Sasa hii miezi miwili, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ni miezi maalum kwa wale ambao wanataka kujiunga na chama. Namba ya kujiunga ni 0756 38 22 85, 0756 38 22 85. Majina ni Godlove Jacob Mwakibete. Unalipia 200,000 kujiunga na group au kujiunga na chama ili uweze kubadilisha maisha yako. Nikisema uweze kubadilisha maisha yako, simaanishi uje huku kwamba tutakupa mahela, hapana. Namaanisha ya kwamba ukijiunga kwenye group moja kwa moja unapewa nafasi ya kupata connection ya kusaidiwa kwenye maisha yako. Kuna baadhi ya vitu ambavyo utaelekezwa ambavyo huvijui, na utakutana na watu ambao wanafanya kazi au vitu ambavyo unavifanya wewe kwa ukubwa. Mimi najua hakuna mtu ambaye atamani kuwa na gari ya 1.7 bilioni hii hapa, Lakini hakuna mtu ambaye atamani kuwa na gari convertible Mercedes Benz ya milioni 500. Lakini hakuna mtu ambaye atamani kumiliki Maybach ya milioni 700. Lakini hivyo hivyo hakuna mtu ambaye atamani kumiliki Range Rover Sport ya 2023. Lakini hivyo hivyo najua hakuna mtu ambaye hatamani kumiliki Mercedes Benz GLE ya mwaka 2024. Yaani mimi nina mali mpaka nachoka kuzihesabu. Hata wewe uko Burundi, uko Kenya, uko Rwanda, uko Marekani, uko United States, uko UK, una uwezo wa kumiliki mali. Namba ni 0756382285. Hii ni moja kati ya mansion yangu. Siku moja moja huwa nalala hapa, lakini nadhani ndani ya hizi siku mbili, kesho naenda Mbeya kwenye Mwenge wa Uhuru. Nimeitwa wilayani kwetu Kyela, niko kwa nagombea ubunge kwa sababu unajua tena sisi ndo watoto wadogo. Kwa hiyo nikitoka Kyela moja kwa moja nikipanda ndege nashuka Dar es Salaam, nikishuka Dar es Salaam napandisha kwenda Kenya. Nikifika Kenya nafanya baadhi ya vitu Kenya, napandisha naenda Uganda. Nikifika Uganda nafanya baadhi ya vitu naenda Kongo. Nikienda Kongo nikifanya baadhi ya vitu naenda Rwanda. Kurudi Tanzania, tafuteni hela wanangu. Ukishindwa jiunge na chama. Very easy.